Mungu na asante kwa sababu ya siku nyingine hii tena ambayo umetupa nafasi tuweze kuzungumza tena neno lako. Bwana mwema, tusaidie basi tuweze kuelewa kwa roho wa ndani sana, ili yapate kuwa faida katika uzima wa milele katika jina la Yesu. Amen. Leo tutakuwa tunajifunza kuhusiana na mapambo katika Ukristo. Kwa hiyo kichwa chetu cha somo itakuwa ni mapambo na Ukristo namna hii. Wakati mmoja katika mfululizo wa masomo haya tulizungumza habari ya mapambo, japo pengine hatukwenda kwa undani sana, lakini tulizungumza kuhusiana na mapambo kwamba Bwana hapendi mapambo ya mwili kabisa, yeye anapenda mapambo ya ndani. Sasa mapambo ya ndani si ya kuonekana, ni vitu kama utu wema, upendo namna hii, vitu vya ndani si vya kuonekana. Lakini tukasema vitu vyote vingine vya mapambo ya nje Bwana hapendi kabisa. Lakini saa hizi katika dunia imechukuliwa na mapambo ya namna nyingi, yaani kila mtu kujipamba, kujipamba tu, kila mmoja wimbo ni huo. Lakini Bwana hapendi kwa ujumla wake, kwa yule ambaye amepanga kabisa aweze kurithi uzima wa milele. Tulisema katika Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 9 tulizungumza, mstari ile inazungumza habari ya mapambo. Kujipamba kwenu kusiwe kwa kusuka nywele na kuvalia dhahabu, vitu kama hivyo. Sema kwa undani sana, na hata katika waraka wa kwanza wa Petro 3:3 hivyo hivyo, vitu vyote, kusuka nywele na mapambo ya namna nyingine yote Bwana ameyakataa kabisa. Na kwa kuwa Bwana ameyakataa, sisi ni nani sasa kujaribu kushindana naye? Na ukijaribu kushindana na Mungu huwezi kushinda, huwezi kushinda. Utaishia tu kwamba huwezi kuwa katika mbingu yake. Ukiamua kuyaasi maneno yake haya, huwezi kukaa na yeye milele. Wale ambao amepanga wakae milele na yeye ni wale ambao watakuwa na utii uliotimia katika kila kitu, katika kila alilolisema yeye, uwe na utii wa namna hiyo. Kwa mfano katika mahali pengine katika Wakorintho wa kwanza mstari ule wa 11, sura nzima ile inazungumza kuhusiana na aweje mtu wa Mungu anapokuwa katika kusali. Imezungumza kwamba mwanamke asalipo au anapohutubu, yamesema hivyo hivyo, afunike kichwa. Lakini mtu huyo atapingana naye. Likionekana kanisa fulani linazungumzia kufunika kichwa, atashindana nalo, anapinga, wakati ni andiko liko wazi kabisa. Tena mahali pengine pale pale katika sura hiyo hiyo anasema ni kwa ajili ya malaika, lakini mtu bado anapingana nayo, anabishana nayo, yaani utafikiri yeye sijui katoka mbinguni au namna gani, wakati mtu mwenyewe ndio yuko hapa tu, inabidi asome tu Biblia inasema nini, bado anapambana tu. Unamwambia andiko hili hapa, hiyo ni kanisa fulani. Kanisa fulani wapi? Si Biblia hii. Hii Biblia ni ya kanisa fulani. Haelewi. Lakini awaye yote ambaye amepanga kwenda mbinguni, amepanga kumpendeza Mungu, si vema kushindana na maandiko haya. Si vema kujaribu kupambana na maandiko haya kama kana kwamba wewe una maarifa kuliko Mungu mwenyewe aliyeweka maandiko haya. Wala ushindi. Huwezi kushinda. Utaona kama umewashinda katika maelezo ya ushabiki, utafikiri umefanikiwa, lakini huwezi kushinda. Mwisho wa yote tu huwezi kuingia mbinguni. Simple as that. Yaani wewe huwezi kuingia mbinguni basi kama mnashindana na maandiko yaliyoandikwa. Sasa tulitaka tuangalie kwa namna fulani maandiko ambayo yamesemwa katika Isaya 3 mstari wa 16 na kuendelea. Haya ni mambo ambayo sasa ndiyo yanakwenda kwa undani, yanakazia ili jambo linalohusiana na mapambo. Isaya 3 mstari wa 16 mpaka 26 huko. Isaya 16, Isaya 3 mstari wa 16 inasema hivi: Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuliza njuga kwa miguu yao, basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikio na vikuku na taji zao na dusumari na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na matarasimu na pete na azama na mavazi ya sikukuu na debwani na shali na vifuko na vioo vidogo na kitani nzuri na vilemba na utaji. Tukiishia tu kwanza hapo, tunaweza tukaona kuna vitu vinatajwa hapo ambavyo si vitu ambavyo vimezoeleka sana katika jamii, lakini vitu hivyo ni vile vile ambavyo mwanadamu hujipamba navyo. Ni aina ya mapambo, mapambo ya ndani mengi yanaweza kuyakuta maeneo ya pwani na hata katika maeneo ya bara huku utayakuta mapambo ya namna hii. Lakini sisi tunataka tuzungumze baadhi ya hivi vitu ambavyo Bwana amevikataa kabisa. Hapa ukumbuke tulivyoanza kusoma hapa, amesema binti za Sayuni wamekuwa na kiburi. Kwa hiyo kiburi hicho ni kujipamba vitu kama hivi. Tukiviangalia hivi vitu, baadhi yake unaweza ukawa unavijua, vingine tutajaribu kutoa tafsiri yake hapa kwa jinsi tulivyovitafuta tafsiri zake, lakini kwa ujumla wake hataki kabisa Bwana vitu kama hivi. Amesema nitakomesha vitu hivi namna hii. Anasema nitawapiga kwa pele utosini. Yaani hapa ametamka kwa ukali sana. Yaani maneno haya aliyatamka huenda katika nyakati hizi alizokuwa anatamka watu walikuwa na kiburi, wanabisha kama hawa leo. Naambia Mungu amesema hivi, lakini watu hawataki. Taka maisha yao wenyewe. Taki maisha ambayo ni maelekezo ya Mungu mwenyewe. Sasa tutajaribu kuzungumzia vitu hivi. Kwa mfano, vikuku vimetajwa pale. Ukiwa wewe na Biblia yako unaweza kuangalia, utakuwa unaangalia kimoja kimoja tunachokitaja hapo. Vikuku ni bangili fulani hivi ambazo watu huvaa miguuni, kwenye mguu mmoja. Watu wengine katika fashion zao na mifumo yao ya maisha wanakuwa labda mguu mmoja anaweza akavaa bangili fulani mguuni kabisa chini pale, anafunga bangili fulani. Hivi ndio vinavyoitwa vikuku. Na kingine ni vitambi, vimeandikwa pale. Vitambi ni mikanda tu ya mapambo, mikanda ile ambayo ni ya mapambo, mapambo mengi tu ya kuonyesha kabisa mtu huyu amejipamba. Mikanda ya namna hiyo Bwana hapendezwi nayo kabisa. Na vingine ni vifuko, vimeandikwa pale vifuko. Hivi havina tafsiri tofauti kama tunavyojua, ni vimikoba ambavyo ni vimikoba fulani fulani hivi ambavyo unaonyesha kabisa hii ni mapambo, vinawekewa vitu fulani fulani, wakati mwingine tunaweka na fedha, lakini vimewekwa kama ni vitu kwa ajili ya mapambo. Na kingine cha nne hiki katika orodha hiyo ni azama. Azama, azama, wanadamu hawa huvaa puani, kutoboa pua, halafu wanaweka kama pete fulani hivi, na hao tumewaona wako wengi mtaani na pwani huko ndio wengi zaidi. Lakini Ni pete za puani. Bwana hapendezwi navyo kabisa, hataki vitu vya namna hiyo vyote hivyo, kama tulivyosoma katika maandiko. Anaweza kaweka ni kama vipete vidogo vidogo hivi, anatoboa pua na tunashangaa anapotoboa, sijui anafanyaje fanyaje, anaumia, lakini anafanya hivyo hivyo kwa ajili ya kujipamba. Kwa hiyo hii ya zama ni pete za puani, na zingine zimetajwa vizuri tu ambazo sasa hizo zinafahamika vizuri kabisa na zimo miongoni mwa watu wengi wengi sana, mpaka watumishi wa Mungu, mpaka waliookoka. Hizi ni pete za masikio. Pete za masikio ni hereni tu, simple zinaitwa hereni. Hereni ni ya namna yoyote ambayo inakuwa imewekwa masikioni, ndio hizi pete za masikio. Kwa hiyo hizi pete ambazo ndio hereni, Bwana pia hataki. Utashangaa kabisa, mtu atasema ha, mpaka hereni? Ndio Bwana mwenyewe sasa amesema atakomesha na atawapiga binti za Sayuni kwa upele utosini, kwa sababu ya vitu hivyo alivyovitaja kaviorodhesha. Na kingine namba 6 ni debwani. Debwani hizi ni nguo zinazoangaza, ni nguo zile ambazo zinaangaza. Mtu anavaa nguo, lakini utashangaa mwili wa ndani unaonekana, mwili wa ndani unaonekana waziwazi kabisa. Halafu mtu huyu anahesabia amevaa na anatembea barabarani kabisa mbele za watu na hana wasiwasi. Na shida yake ni hiyo hiyo, kwamba watu waangalie mwili ulio ndani. Vitu hivi Bwana hataki kabisa, vyote hivi alivikataa kabisa, hataki kwa mtakatifu wa Bwana ambaye ampanga kabisa aende mbinguni. Lakini kuna watu wengine watasema, tunaingiliwa uhuru wetu. Uhuru gani? Uhuru huo uwe uhuru na Bwana. Huwezi kuwa na uhuru ukiwa katika Bwana. Hakuna uhuru wa namna hiyo. Uhuru huo uwe katika Bwana. Bwana anaridhia huo uhuru wako. Huwezi kusema mimi nionavyo mimi, kama wazungu wa Marekani wanasema uhuru, haki za mtu na vitu kama hivi. Lakini Bwana je, anataka? Huwezi kusema uko huru tu namna hii. Na wengine hata mabegani huku unaweza ukaona wakawa chini wakawa na nguo nzuri tu imefunika vizuri, lakini ukifika mabegani huku ndio wanakuwa na hiyo debwani, kinguo kinaangaza, kinaangaza kabisa mpaka hivi, kinaangaza katika kila sehemu. Yeye anaona yuko sawa sawa tu namna hiyo. Ujue wazi, sitaki kukuficha wala sitaki kuilemba Injili. Ujue wazi kabisa umemuudhi Bwana, umemuudhi Bwana. Na kama umemuudhi, je, una mbingu? Huwezi kuwa na mbingu, utajidanganya hivi. Sasa jambo hili ni siri, kwa sababu mtu anapokufa anaibuka, anakuwa peke yake. Hata wale waliokuwa wanamsapoti hawapo, na inakuwa yeye mwenyewe kilichompata huko anajua mwenyewe. Sasa kinampata kwamba kuna sifa za kuingia mbinguni, na hawezi kutoa ripoti kwamba jamani, nilikuwa navaa vitu kama hivi lakini sijaingia mbinguni. Haiwezekani kusema hivyo. Tunaangalia tu maandiko. Huwezi kuingia mbinguni na vitu kama hivi. Kuna kitu kingine tena namba 7 kinaitwa dusumari, ambacho na chenyewe kimeandikwa katika orodha hiyo. Hizi ni aina fulani ya kofia ambazo huvaliwa kichwani na baadhi huwa labda na manyoya ya namna fulani, na hii sasa, hii inaonekana hii sasa kwa sehemu kubwa ni kwa akina baba. Baadhi ya watu wa kienyeji wanaofanya uganga huwa wanapenda kuvaa makofia ya namna hii wakiwa wameweka labda manyoya, wameweka vitu fulani fulani vya kutisha. Basi namna hiyo yeye ni mganga, ndio anaweza kufanya shughuli zake za kiganga. Hizi ndio dusumari. Sasa hivi navyo moja kwa moja kwa namna kwa tafsiri kama hii unaweza kujua havitakiwi kabisa kuonekana kwa mtakatifu wa Bwana, wala kujifunika kwa namna yoyote. Na hivyo hata tu barabarani unatembea Kama umevaa vitu vya namna hii hivi, moja kwa moja unakuwa unamuudhi Bwana, na kama unamuudhi Bwana una usalama. Kama unataka tu kuishi duniani tu kwa kuishi tu hapa, huna shida na kutafuta uzima wa milele, inaweza kukusaidia. Labda watu watapendezwa na wewe, na hiyo haiwezi kukusaidia. Watakupenda watu, lakini mbingu huwezi kuziona, wala huwezi kumuona Bwana, wala huwezi kumuona Bwana Yesu. Ndio ni mambo ya kutisha ya namna hiyo. Vingine namba 8 ni vibweta vya marashi ambavyo vimeandikwa katika orodha hiyo hapo katika Isaya 3 mstari kuanzia 16. Vibweta vya marashi. Sasa hizi ni chupa za namna fulani ambazo ni za manukato. Hizi chupa hizi sasa hizi zinaweza zikawapata wengi, kwa sababu wengi huwa na hizi chupa, vichupa vidogo vidogo hivi vinaitwa vibweta vya marashi. Anapotembea akiona kama labda hanukii vizuri, anajipuliza tena akajiongezea, labda alijipuliza nyumbani, lakini baadaye anaona labda vimepungua, anaongeza tena kujipuliza. Kwa hiyo hivi vibweta vya marashi, na haya ni marashi, vina ndani yake vinakuwa na marashi. Kwa hiyo hivi vyote marashi yenyewe, hivyo vibweta, vichupa vyote hivi Bwana amevipiga marufuku kabisa. Taki vitu vya namna hiyo na hayo marashi yaliyopitiliza. Na ukumbuke kwa watu mliojifunza sana neno la Mungu, mmefahamu Ibilisi na hila zake, mnafahamu juu ya mapepo. Mapepo wanapenda sana marashi, wanapenda sana vitu vya kunukia nukia sana hivi, wanapenda sana. Sasa hivi vibweta vya marashi vikichanganywa sasa, kibweta chenyewe ambacho ni kichupa, halafu na marashi yenyewe yaliyomo ndani, hivi vitu ni rahisi sana kuvipenda Ibilisi. Sasa wewe mwenyewe ukiwa unapenda sana vitu vya namna hii, na lazima utapatwa na mapepo, na hapo yanaweza kuingia na yakakaa kwako, kitu ambacho sasa itakuwa ni shida kwako, na yakiingia mapepo yenye kukutesa yanaweza kukutesa sana. Mapepo ni ya namna nyingi tofauti tofauti, yakiwa yana mateso ya namna fulani, basi utateseka sana. Alafu hasa Mungu kwa ujumla tu, Mungu hataki, amekataa. Hata iwe siwe mapepo ama si mapepo, vyovyote vile Mungu hataki, amekataa. Katika orodha pale ya vitu ambavyo Bwana amevikataa. Namba 9, matarasimu. Matarasimu hii sasa ni iko wazi kabisa, mtu awaye yote, mtu wa Mungu anaweza kufahamu. Hizi ni hirizi. Hizi ni hirizi ambazo watu huvaa kama kwa ajili ya kinga ya namna fulani. Hizi nazo zinatolewa na Ibilisi, zinatolewa na waganga ambao ni mawakala wa Ibilisi. Kwa hiyo wanamwambia ili wewe usidhurike, uvae tu haya matarasimu, ambapo vingi huwa vina mtu anafungia kwa ndani hivi, kinakuwa kinaning'inia, kimefungwa, vitu vya ajabu ajabu tu vinakuwa vimefungwa. Hata wakati mwingine akiona aibu anakifunga tu baada ya kuvaa nguo zake, kwa hiyo mwingine hawezi kuviona. Lakini haya ndio matarasimu, ni mahirizi, hirizi, yani Ibilisi ameweka vitu vyake hapo, eti kwamba usiweze kudhurika, labda usiweze kulogwa, labda wakati mwingine watoto wadogo kabisa, mimi nimeshuhudia miaka yetu tulikuwa tunaishi vijijini, nimeshuhudia mwenyewe, mtoto anapozaliwa ni lazima wamvalishe hivi vitarasimu hivi, wanamvalisha, kinakuwa kitu amechukua tu kwa mganga, ameambia mtoto huyu ili asiweze kulogwa lazima vae hii. Akivalishwa hiyo basi atavaa mpaka ukubwa wake, labda ndio anaweza kuvitoa baadaye. Lakini hivi ni vitu ambavyo vinahesabika kama ni kinga, lakini vinatolewa na waganga na wachawi wa namna mbalimbali. Lazima utaona wana vitu kama hivi, matarasimu haya. Kwa ujumla wake Mungu amekataa, hataki, kama tulivyosoma katika neno lile lililo katika Isaya sura ile ya 3 mstari wa 16 na kuendelea. Kumbe hiyo ilikuwa ni namba 9 katika vitu ambavyo tumetafuta kuvielezea. Namba 10, Mafurungu. Mafurungu. Hii ni mikufu ya namna fulani, mikufu ya namna fulani ambayo watu katika fashion zao huivaa shingoni. Hii hawaifichi. Hii mara nyingi ni mapambo tu yanawekwa. Mingine inaweza kuwa pengine mikononi kama mkufu fulani hivi, na akavaa mkononi pia akavaa na shingoni. Basi mtu huyo sasa ataonekana kama amekwenda na fashion. Wakati mwingine anaweza pengine kaongezea na vifundo vifundo vingine ndani mle katika mkufu, kaweka vitu fulani. Wengine katika vifundo hivyo anaweza akaweka pengine kama msalaba hivi, kama vile sasa ni msalaba wa Bwana Yesu, na akaona ana uhalali kabisa kuvaa au kuweka sijui katika mkono. Hivi vyote hivi viwe vimefungwa msalaba wa Bwana Yesu mwenyewe, kana kwamba unamfuata Bwana Yesu. Chochote kile utakachokiweka pale, hata kama ni msalaba wa Bwana Yesu, Mungu amekataa kabisa, hataki, hataki kabisa namna hii. Kwa hiyo ni mikufu ya namna yoyote. Kwa hiyo ukimwona mtu amevaa mikufu ya namna yoyote hii, jua huyu kuona uzima wa milele ipo kazi. Wakati mmoja tulikuwa tunakemea pepo fulani, tukawa tunakemea mtu pepo. Kwa mtumishi wa Mungu mmoja anakemea pepo, pepo wale wakawa wanaweza kuzungumza, wakasema tuna vitu vyetu sisi hapa, hatuwezi kutoka, tuna vitu vyetu hapa. Yule mtumishi akagundua alikuwa mtu yule ana mkufu fulani hivi, ana mkufu fulani hivi, akasema hebu toeni huyo, sasa hatuwezi kutoka sisi mpaka vitu vyetu vitolewe. Basi yule mtumishi akasema hebu toeni mkufu, toa mkufu huo. Ndio sababu wakatoa mkufu ule. Walipokemea tunaenda, tunaenda, yakaaga, yakaondoka. Sasa unaweza kuona sasa mahusiano hii mikufu ambayo unaweza kufikiri ni kitu cha mapambo, kwa sababu Bwana ameshakataa, sasa ni halali kwa Ibilisi sasa. Yaani vitu vyote shetani mwenyewe anaviona hivi vitu jinsi Mungu alivyoviandika. Anaona kila kilichoandikwa hapa, yeye anahesabu ni chake sasa. Wewe Mungu si hataki, basi ni cha kwake. Sasa wewe unapochukua sasa, basi wewe ni wa Ibilisi, wewe ni wa kwake, kwa sababu wewe sasa umefanya kinyume na Mungu, kinyume na maandiko ambayo yameelezwa hapa. Basi moja kwa moja wewe utakuwa tayari umejiandikisha kwa Ibilisi, uko na Ibilisi. Na kitu kingine kidogo katika orodha tulioitafuta tafsiri zake ni shela, kimeandikwa pale, na yenyewe shela vile vile imeelezwa pale katika orodha hiyo ukiangalia. Shela ni taji ya namna fulani, kama taji tu fulani hivi ya tukio fulani la mtu fulani amekuwa na tukio lake fulani, anavaa hiyo shela ambayo inaonekana kama ni taji fulani. Zingine huwa zinafunikwa vichwani mwa akina mama, wakati mwingine wanasema sijui kuna Miss World, sijui kuna Miss Tanzania, Miss nini. Akishinda pale anavalishwa hiyo kama taji fulani hivi, na kwa ujumla wake navyo Mungu hataki kabisa. Utanishangaa kabisa ninapozungumza maneno haya, lakini wewe mwenyewe ukiona kitu kimeandikwa katika orodha hiyo, katika hiyo Isaya, ukiona kimeandikwa, wewe ujue tu Mungu hataki. Wewe ujue, jua tu kwamba Mungu hataki. Sasa wewe kama utasema Mungu anasema hataki, mimi nataka. Kwa hiyo mnabishana na Mungu sasa. Mungu hataki, wewe unataka. Basi sasa mshindi atapatikana. Atakuwa mshindi nani? Lakini ni orodha ya vitu ambavyo Bwana havihitaji kabisa. Bwana akupe neema kuvitizama mwenyewe. Nikukumbushe tu Isaya sura ya 3 mstari wa 16 na kuendelea. Hebu visome hivyo vitu, visome hivyo vitu, utajuta kuona ulimtafuta Bwana duniani sana. Ukihesabia umeishi na Bwana duniani, umemuimbia, umeshiriki katika maombi ya namna nyingi mbalimbali na Bwana, ukafikiri uko naye, lakini kumbe haupo naye kabisa. Aliyekuwa anakupa uhalali wa kuwa wewe uko vizuri alikuwa ni Ibilisi. Ibilisi huwa anampa mtu amani, Aone kwamba mimi mbona naona nina amani. Watu wanatizama amani. Ibilisi pia anatoa amani feki. Anza kupa amani hapa ukafikiri hii ni amani ya Kristo. Lakini wewe tizama maandiko tu, wala wewe usitizame amani. Mtu anaweza kusema naona amani, nimevaa pete, nina amani, nimevaa hiki, naona amani. Tizama maandiko. Amani ya Kristo inaweza isiwepo, wewe ukafikiri na amani, kumbe ni amani ya Ibilisi. Yatizame sana maandiko haya kama nilivyokutajia hapo. Ukiyatizama, ukiona chochote kilichotajwa hapo, kama wewe umepanga, huna namna yoyote, wewe unataka kuingia mbinguni kwa gharama yoyote, basi gharama zenyewe ndio hizi. Hizi ndio gharama. Watu wanasema tu mimi nataka kuingia mbinguni kwa gharama yoyote, hata kwa kifo. Sasa hata kwa kifo, je, hivi vidogo tu hivi? Je, hivi vidogo tu bado unaling'ang'ania? Sasa Bwana amekataa. Anasema hataki mapambo ya namna yoyote. Kwa ujumla wake, Bwana anatamani kuona mwili wako uko tupu, umevaa nguo za kawaida za kujistiri kama tunavyoweza kusoma katika ile Wakorintho wa kwanza 2:9 na